Jesus speaking to his disciples, enter the boat, go to the other side.
Yesu anazungumza na wanafunzi wake, ingieni kwenye chombo, Nendeni upande mwingine.
And they enter the boat.
Na wakaingia kwenye chombo.
See what Jesus did.
Ona Yesu alichofanya.
Jesus did not enter the boat.
Yesu hakuingia.
What did Jesus do?
Yesu alifanya nini?
He went on the mountain to pray.
Akaenda mlimani kuomba.
Apostles are in the boat.
Mitume wako kwenye chombo,
They're walking, going the other side.
wanatembea, wanaenda upande mwingine.
And Jesus is on top of the mountain.
Na Yesu juu ya mlima
Rico, te, si, sho, cha, to.
anaomba.
Peter, James, John, Matthew, I'm praying for you.
Petro, Yohana, Yakobo, Mathayo, nawaombea, hamtazama, hamtazama.
You will not sink. You will not sink. He was on the top of the mountain praying for their faith.
Alikuwa juu ya mlima akiomba.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. This is what I discovered in the Bible.
Hichi ndicho nilichotambua kwenye Biblia.
When Jesus said, enter the boat,
Yesu aliposema ingieni chomboni na watu wakaingia,
and these people entered the boat, Jesus was aware what will happen.
Yesu alikuwa anajua nini kitatokea.
And Jesus went on the top of the mountain.
Na Yesu akaenda juu ya mlima, na maombi pekee Yesu alikuwa akiomba,
And the only prayer Jesus was praying, he was praying over apostles. He was praying for apostles.
alikuwa anaombea mitume, alikuwa anaombea mitume.
And these were their prayer.
Na haya ndio kwa maombi, imani zao zisishindwe.
Their faith should not fail. It is not written in the Bible.
Haijaandikwa kwenye Biblia, haijaandikwa.
It is not written. But according to scriptures, the way you read the scriptures, you know.
Lakini sawa sana maandiko, jinsi unavyosoma maandiko unajua hichi Yesu ndicho anaombea.
This is what Jesus was praying for. And now, then the midst of the ocean,
Na sasa katikati ya bahari,
and now the waves, the hurricane attacked the boat.
sasa mawimbi, kimbunga kikavamia chombo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The boat is about to sink.
Chombo kinakaribia kuzama.
The boat is about to sink.
Chombo kinakaribia kuzama.
And its people are fighting in the boat.
Na watu wanapigana ndani ya chombo.
And it is not, it is night.
Na ni usiku.
It is night.
Na ni usiku.
The Bible says it was 3 to 6 a.m.
Biblia inasema ilikuwa ni kuanzia saa 9 mpaka saa 12 asubuhi.
Have you ever gone to the ocean in the night and see how
Umeshawahi kwenda baharini usiku na uone jinsi giza lilivyo?
see the darkness? Have you ever gone there?
Umeshawahi kwenda kule?
And now we are talking the days of Jesus.
Na sasa tunazungumzia siku za Yesu.
There was nothing like this.
Hakukuwa na kitu kama hichi.
Maybe they were holding
Labda alikuwa ameshikilia
torches or whatever.
tochi au vyovyote, sijui.
I don't know. When you read the Bible, meditate.
Unaposoma Biblia, tafakari.
Do imagination.
Ufanye utafakari.
See how the ocean looks like in the night.
Uone bahari inavyoonekana usiku.
You think it was simple?
Unafikiri kuwa ni rahisi?
Huh? That is the ocean in the night.
Hiyo ni bahari usiku.
See how it is look like.
Ona inavyoonekana.
Now it is calm.
Sasa imetulia.
It is calm.
Imekuja.
What about it is night and now hurricane has come?
Vipi sasa kuhusu ni usiku alafu kuna kimbunga?
It is very simple to point fingers to apostles.
Ni rahisi sana kunyosha vidole kwa mitume.
These apostles, they had no faith.
Hao mitume Bwana hawakuwa na imani.
They walked with Jesus.
Walitembea na Yesu, waliona miujiza ya Yesu,
They saw the miracles of Jesus. They lacked faith.
hawana imani.
Oh, there was no light.
Hakukuwa na umeme.
There was no light.
Hakukuwa na umeme.
A few days ago, I went to pray on the ocean.
Siku chache zilizopita nilienda kuomba baharini.
A few days ago, not far from now, maybe a week, I went to pray in the evening.
Siku chache zilizopita, sio mbali kuanzia sasa, labda wiki moja, nilienda kuomba jioni.
Now I'm explaining what I experienced.
Ninaelezea ambacho nimekuwa na uzoefu nacho.
On the seashore, I was moving around praying.
Kule ufukweni nilikuwa natembea nazunguka, naomba.
You can't see anything.
Unaweza kuona chochote?
It is dark.
Huwezi kuona chochote, ni giza.
And I'm praying.
Na ninaomba.
But because of pain, I prayed.
Lakini kwa sababu ya maumivu niliomba.
You know, my friend, you don't pray because everything is okay.
Rafiki yangu, hauombi kwa sababu kila kitu kiko sawa.
When things are not okay,
Mambo yakiwa hayako sawa, utaomba.
you will pray. I'm telling you, you will pray.
Nakwambia utaomba tu.
Too dark.
Giza sana.
And the water is coming to me,
Na maji yanakuja upande wangu, yananisukuma.
pushing me. I was praying.
Nilikuwa ninaomba.
And people was looking at me like this.
Na watu wananiangalia na walikuwa mbali.
And they were far. But I was praying. I was moving with the speed, praying.
Lakini nilikuwa naomba, natembea kwa kasi, naomba.
I was feeling too much.
Nilikuwa nasikia
It's like I'm sinking.
ni kama ninazama, na nilikuwa ninaomba.
And I was praying. Too dark. It was too dark.
Ilikuwa giza sana.
And I said, if I don't pray,
Na nilisema, kama sitaomba,
Satan will mess me up.
shetani atanivuruga.
I have to pray.
Ninatakiwa niombe.
Even when it is dark like this, I will pray.
Hata kama ni giza hivi, nitaomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Now these apostles are in the boat.
Sasa hawa mitume wako kwenye chombo.
I want to be your mind. Open your mind.
Nataka akili yako ifunguke.
These apostles are in the boat.
Hao mitume wako chomboni.
It is 3 to 6 a.m.
Ni saa 9 mpaka saa 12.
And now hurricane has come.
Sasa kimbunga kimekuja.
The water is up and down.
Maji yanaenda juu na chini.
Up and down.
Juu na chini.
When the water goes up, they goes up with the boat.
Maji yakienda juu, yanaenda juu na chombo.
When they come down, they come down the boat.
Yakishuka chini, yanashuka chini na chombo.
And the Bible says, water was entering the boat.
Na Biblia inasema maji yalikuwa yanaingia kwenye chombo.
And the man of Galilee, Yeshua Mashiach, is on top of the mountain, interceding for apostles.
Na mtu wa Galilaya, Yesu Kristo, yuko juu ya mlima akiwaombea mitume.
He's interceding for Peter, for John, for James, for Matthew, for Bartholomew, for all apostles, even Judah.
Anaombea kwa ajili ya Petro, kwa ajili ya Yohana, kwa ajili ya Yakobo, kwa ajili ya Mathayo, kwa ajili ya Bartolomayo, kwa mitume wote, hata Yuda alikuwa anawaombea.
He was interceding for them. Why?
Kwa nini?
Because Jesus didn't want their faith to fail.
Kwa sababu Yesu hakutaka imani zao zishindwe.
He was very much aware of what would happen in the ocean.
Alikuwa anajua sana kwa nini kitatokea kule bahari.
Jesus, God, is very much aware of what is happening to people's life, to the nation, to the nations of the world.
Yesu Mungu anajua kwa yale yanayotokea kwenye maisha ya watu, kwa mataifa, kwa mataifa ya ulimwengu.
He's very much aware.
Anajua.
And he has sent his people.
Na ametuma watu wake.
What are his people?
Watu wake ni kanisa.
The church. If God is proud,
Kama Mungu ni kipofu, anajivunia.
proud. If God is proud, he's proud of the church.
Kama Mungu anajivunia, anajivuna juu ya kanisa.
If God is proud in heaven, is proud for the church.
Kama Mungu anajivuna kule mbinguni, anajivunia kanisa.
He knows there is a representative
Anajua kuna mwakilishi wa yeye hapa ulimwenguni.
of him here on earth. Somebody who looks alike, who is like him, who can operate like him here on earth.
Mtu ambaye anafanana, ambaye yuko kama yeye, ambaye anaweza kutenda kazi kama yeye hapa ulimwenguni,
Is proud of the church.
anajivunia.
That's why Jesus sent apostles
Ndio maana Yesu alituma mitume
in danger zone.
katika sehemu za hatari.
Jesus spoke to them.
Yesu alizungumza nao, ingia chomboni, nendeni mahali fulani,
Enter the boat. Cross over. Go beyond.
nendeni mvuke ng'ambo, Nenda upande mwingine.
Go the other Side. And he was very much aware of what will happen.
Na alifahamu kabisa kwa nini kitatokea.
God is very much aware of what is happening to you, to this world.
Mungu anafahamu nini kinachotokea kwako wewe kwenye hii dunia.
He knows better than you.
Anajua vyema kuliko wewe.
He knows better than us.
Anajua zaidi kuliko sisi.
He knows everything.
Anajua kila kitu.
There is nothing God doesn't know about this world, about mankind, about his people, about his apostles.
Hakuna kitu Mungu hajui juu ya ulimwengu huu, juu ya wanadamu, juu ya watu wake, juu ya mitume.
He sent us, we church, as the way he sent apostles in the boat.
Ametuma kanisa kama vile alivyowatuma mitume kwenye chombo. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
The way Jesus sent apostles in the boat,
Jinsi Yesu alivyotuma mitume kule chomboni,
in the ocean, he knew what would happen in the ocean.
kwenye bahari, alijua nini kitatokea baharini.
The way he sent them is exactly he sent us, we church,
Jinsi alivyowatuma ndivyo sawa sawa ametutuma sisi kanisa hapa ulimwenguni.
here on the world. God knows what will happen.
Mungu anajua nini kitatokea.
God knows what is happening in your life.
Mungu anajua nini kinatokea kwenye maisha yako, hata ndani ya nyumba yako anajua.
Even in your house. He knows.
Amen.
I like this.
Napenda hili.
He said, go.
Alisema nendeni,
I'm going somewhere.
naenda mahali, naenda kuwaombea kwa ajili yenu.
I'm going to intercede for you. Look at this.
Angalia hili.
In the book of Hebrews, when you read the book of Hebrews,
Kitabu cha Ebrania, ukisoma kitabu cha Ebrania sura ya 4, ya 5, ya 6, kwa muda wako utakutana mahali Mungu anasema, Mtume Paulo anasema Yesu mbinguni, yuko mbinguni.
chapter 4, chapter 5, chapter 6, at your own time, you will find a place God saying, Apostle Paul is saying, Jesus is in heaven. Is in heaven. Huh? Jesus is in heaven.
Yesu yuko mbinguni, lakini
But he's interceding for us.
anatuombea.
He's in the form of Melchizedek.
Yuko katika mfumo wa Melkizedeki.
And now he's in heaven, interceding for us.
Na sasa yuko mbinguni, anatuombea.
Why?
Kwa nini?
Our faith should not fail.
Imani zetu zisishindwe.
Yeah. He knows the situation.
Anajua hali.
How this situation is poking you.
Hii hali inakuchoma kiasi gani?
He knows.
Anajua.
He's God.
Yeye ni Mungu.
He knows the pain you are passing through.
Anajua maumivu ambayo unayapitia.
He knows the danger.
Anajua hatari.
He knows the trouble.
Anajua matatizo.
He knows everything.
Anajua kila kitu.
He's very much aware.
Anafahamu kabisa.
But he's not sleeping.
Lakini hajalala.
He's not sleeping.
Hajalala.
Like Victor? No.
Kama Victor hapana.
He's not sleeping like Victor.
Hajalala kama Victor.
He's not sleeping.
Hajalala.
He's interceding
Anaotuombea
for you and me.
kwa ajili yako wewe na mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
Not only that, he's on the mountain interceding, on the right hand of the Father, interceding for us.
Sio hivyo tu, kwamba yuko mlimani anaomba kwenye mkono wa kuume wa Baba anatuombea sisi.
But when things are tough,
Lakini mambo yanapokuwa magumu, daima
he always show up. When things are tough, regardless of his prayer, he stops prayer.
wakati mambo ni magumu, haijalishi maombi yake, anaacha maombi, anashuka chini.
He comes down.
Amina. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is a man.
Huyu ni mtu.
This is a man we can be proud
Huyu ni mtu ambao tunaweza kujivunia.